Selefoka, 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 selefoka.
Vigelegele kwa Yesu. Basi tukae, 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 tukae. Na tukishakaa
Amina.
mnanitia moyo sana, mnanitia moyo sana, mnanitia moyo sana. Kadri mnavyonitia moyo hawa wananivunja moyo, mnanitia moyo sana. Basi jitie moyo wote, haleluya. Amen. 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 Wageni ambao wapo katikati yetu, nataka tuwapigie kelele ya shangwe isiyokuwa na mwisho. Moja, mbili, twende! Hivi leo mbona mnajua kunifurahisha? Leo mnajua namna ya kunifurahisha. Nitarudia, nitarudia, nitarudia. Wageni wote tuwapigie kelele kwa kuwakaribisha. Amen. Haleluya. Karibuni sana wageni kwa vigelegele hivyo. Tuingie kwenye neno kidogo. Kidogo tu tuingie kwenye neno. Na ningependa niseme kidogo. Nikishasema kidogo, nataka nianze kuliachia lile linalohusiana na maisha yako moja kwa moja. Haleluya. Naomba wale ambao wanaota ndoto za kutishwa, nimepewa ufunuo kwamba huo unaota ndoto za kutisha kwa sababu hauna cha kuota.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina baba.
Huwa hauna cha kuota, unaota mababu zako kwa sababu hauna cha kuota.
Ni kweli, amina baba.
Niko namwambia Mungu kwamba Mungu, kwa nini hawa watu wanaota babu zao? Mungu akaniambia si hawana cha kuota. Nikamuuliza Mungu, je, hawa kwa nini wanaota mambo machafu tu, mara wanafukuzwa na kenge, mara wanatishwa na popo?
Amina.
Mungu akaniambia usikii, nimekwambia hawana cha kuota.
Ni kweli, amina.
Nikamwambia Mungu, sasa nifanyeje kama hawana cha kuota? Akaniambia, baba, waambie wakuote wewe ukiwa madhabahuni.
Amen. Amina, amina baba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uambie waniote mimi, yani Mungu.
Ndiyo baba.
Sasa leo nabatilisha ndoto zako zote, badala kuota wachawi, ota watumishi wa Mungu.
Amina, ongeza amina hiyo. Amina.
Unajua kilichojaa kwenye akili yako ndio unachokiota.
Ni kweli, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kanisa watu wengi wamekuota ukihudumu, elewa umejaa kwenye mawazo yao.
Ndiyo. Amina.
Kumweka Mungu mbele.
Amina.
Unaweza kusema kumfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Amina, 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 amina.
Na pia tunaweza kusema tunapofanya Mungu kuwa wa kwanza au kumweka mbele, maana ni kwamba tunamtanguliza Mungu katika maisha yetu. Sasa kumtanguliza Mungu maana yake ni nini? Kumtanguliza Mungu ni jambo la kawaida sana ambalo tukilizingatia tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kushinda majaribu. Kwa mfano, anayeota madhabahu anaota mtumishi, maana ni kwamba ubongo wake umeanza kuwa fresh.
Amen.
Kwa hiyo kumtanguliza Mungu tunaweza tukaliona kama jambo la kawaida, na ni jambo la kawaida kusikia Mkristo akisema mimi namtanguliza Mungu, walinifanyia hivi lakini mimi namwachia Mungu, namtanguliza Mungu. Wangapi wamewahi kutumia hiyo lugha kwamba namtanguliza Mungu?
Amina, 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 amina.
Asante sana. Ni lugha ambayo Wakristo wengi wanaitumia wakisema mimi namtanguliza Mungu, mimi namwachia Mungu. Au kuwashauri wengine Kuhakikisha kwamba Mungu anatangulizwa katika maisha yao. Wakristo wengi wamekuwa wakiwashauri wengine hivi. Na misemo kama hii hutumiwa mara nyingi sana na kusababisha hatari ya kuwa msemo wa Kikristo. Msemo huu umekuwa hatari. Mtu anasema namtanguliza Mungu huku anakwenda kwa waganga. Si kama Mungu atatangulia, sielewi. Mimi bwana namtanguliza Mungu. Matusi unamtukana aliyekukosea. Sijui kama Mungu atatangulia. Na ninyi mmekuwa mkisema mnamtanguliza Mungu kwenye mambo mengi. Umemkosea mwanamume na pengine akwambia rudi nyumbani kwenu, haujatubu, alafu nasema mimi naenda namtanguliza Mungu. Sijui kama Mungu atatangulia kwenye hiyo safari. Wangapi wananielewa vizuri?
Amina.
Usemi huu umetumika vibaya katika kumtanguliza Mungu, lakini usemi sahihi sana. Huu usemi hakuna tija hata kidogo kuhusu uwezo au wazo lenyewe la kumweka Mungu kwanza, huwa halina uzito. Na kuamini yeyote atakayelisema jambo hili ya kwamba mimi namtanguliza Mungu
Amina.
na likawa na uzito, neno hili likasimamiwa na kanuni, likasimamiwa na sheria za kimungu, ukasema namtanguliza Mungu.
Amina.
Wakati unakuja kanisani ukasema mimi namtanguliza Mungu, nakwambia ukifika hapa ukaonana na mtumishi wa Mungu, wakati umetoka nyumbani umemtanguliza Mungu, nikwambia urudi kama ulivyokuwa umeingia.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Hili jambo kwa kweli ni jambo la kibiblia kabisa, lakini halijawahi kutumika vizuri. Halijawahi kutumika vizuri. Ukienda mahakamani una kesi na ukasema kwa ukweli namtanguliza Mungu, maana yake ni kwamba usiende kwa mganga.
Amina. Kweli.
Mpigie Yesu makofi yasiyoisha. Usiende wapi?
Kwa mganga.
Mganga hayupo, maana umemtanguliza nani? Ukisema unamtanguliza Mungu, sasa upigi yowe kwa wanaokutukana. Wanatukana, umeziba masikio, umenyamaza kimya kwa sababu umemtanguliza nani? Naomba
Tanguliza Mungu.
tunapochagua kumtanguliza Mungu, tunaamua kwamba yeye ni wa maana zaidi ya kitu chochote tulicho nacho au chochote kile ambacho tunakiona au mwingine yule tuliye naye mahusiano. Tunaposema tumemchagua Mungu, anakuwa bora kuliko, anakuwa wa maana kuliko, anakuwa wa sababu kubwa kuliko, anakuwa wa muhimu sana kuliko, maana tumemchagua yeye.
Amina.
Na leo mimi ningesema tumchagueni Mungu.
Amina.
Neno lake linakuwa la thamani. Sema thamani mara tatu. Neno lake linakuwa thamani. Watu hawawezi wakakosa kuja kanisani wakienda kufanya biashara. Watu hawawezi wakakosa kuja kanisani kwa sababu wageni wamekuja. Watu hawawezi wakakosa kuja kanisani kwa lolote, maana wamemchagua Mungu kwa maana kwao. Neno lake linakuwa la maana kuliko jambo lolote, na mapenzi yake yanakuwa mazito zaidi kuliko jambo lolote ulilonalo na jambo la lazima. Mapenzi ya Mungu yanakuwa na uzito. Na hili ndilo tatizo la watu wa Musoma. Hamna uzito na mpango wa Mungu, hamna uzito na kumsababisha Mungu awe wa kwanza. Tena hili kundi linaloitwa la walokole. Na mimi ningewaasa mfanye Mungu kwa wa kwanza. Kumtanguliza Mungu kuna maanisha kwamba tunashika amri kuu alizozitoa, na hasa ile kuu zaidi ambayo inapatikana kwenye kitabu kile Cha Mathayo 22 mstari wa 37. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sasa ukiwa nyumbani una akili kweli? Ukiwa usali Jumapili ya leo umeenda kufungua marobota, kufanya biashara, hauko kanisani, una akili kweli? Anasema kwamba umpende sio tu kwa mabakuli ya chakula. Mpende Mungu au Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Moyo wako, nijibu, moyo wako na kwa roho yako na akili yako, yaani kila kitu anasema yote yote. Usigawe akili yako kumhusu Mungu ukamgawia mwanamume. Usigawe akili yako kumhusu Mungu ukamgawia mpenzi. Usigawe akili yako kumhusu Mungu ukagawia mali na kutafuta. Nafasi ya Mungu iache iwe ya Mungu. Kama umenielewa, inua mkono juu. Shusha tena. Na kama uko hapa unasema, mtumishi, nataka nifanye maagano ya Mungu na Mungu ya kwamba siku ya ibada siwezi nikaikosa. Siwezi nikasafiri Jumamosi, najua kesho kuna ibada. Siwezi nikasafiri Jumamosi, siwezi nikalala usingizi, wenzangu wako ibadani Jumatano. Kuanzia leo nataka nifanye makubaliano na Mungu ambayo yanaonyesha kwamba nampenda kwa maana ya ibada, sitachezea ibada yangu. Usiinue ovyo ovyo. Kama wewe ni yule ambaye aya, nataka nikuulize, Siwema ni dada yako? Siwema, si ndio? Siwema amewahi kwenda hospitalini akaambiwa jambo kuhusiana na hili?
Sikumbuki, ila huwa na masumbuko na kizazi.
Ana tatizo la tumbo linalovimba pamoja na kizazi. Ana mtoto yote anaitwa Nyanjiga?
Ndiyo,
Piga Yesu makofi.
Sasa nisikilize. Kama ana mtoto anaitwa Nyanjiga, sasa ule mtoto wake wangapi?
ni mtoto wake wa pili.
Ana watoto wangapi?
7.
7, si ndio? Haya, kama hana taarifa mwambie anitafute.
Amina.
Mwambie anitafute kwa sababu tatizo lililopo ndani ya maisha yake si tumbo.
Amina.
Ni tatizo, yuko njiani.
Amina, amina, amina.
Pigie Yesu makofi, glory. Mchungaji, mwekee mkono hapo alipo.
Baba. Kwa jina la Yesu. Adui shetani una mamlaka.
Kanisa, piga kelele fire! Nyanjiga kule kule aliko. Msaidie mchungaji kusema fire basi. Mwache hapo hapo, mwache hapo hapo. Tushangilie Yesu. Sisi haijalishi. Kuna mtu mmoja katika umri wake wa kawaida namuona mtu kama ni mama yake au ni nani yake, nimevuruga nyoka aliyewekwa ndani yake. Nasema nimevuruga kwa sababu nimepewa mamlaka kuvuruga. Nivuruge nisivuruge?
Vuruga.
Nivuruge nisivuruge?
Vuruga.
Haya, chochote ambacho naona mtu ambaye ameteseka aking'ang'ana na akatema kitu, na sio kutema tu kitu. Naona mtu aliye, naona mkono kule mwako, kimoja kinatoka kwenye mdomo na kingine kinatoka kwa habari za chooni. Hebu tuambie, tuanze na cha mdomo.
Ilikuwa jana.
Inua sauti sana.
Ilikuwa jana.
Jana.
Ilikuwa jana nilivyotoka hapa.
Kasikia gesi sana tumboni.
Ukasikia gesi tumboni.
Ndiyo, hata maji ya kunywa ambayo nilikuwa nimechukua njiani pale safarini nilishindwa. Nikampa mwanangu yule wa kiume, nikamwambia mbona nasikia gesi sana. Basi nikaona kitu kinatoka huko kwenye mbavu huko tumboni kinapanda.
Kitu kinapanda.
Kinapanda kama kinapanda kinachoma sana.
Kinachoma sana. Sogea wakati unapoendelea kuzungumza. Ukafanyaje?
Sasa baada ya hapo tukafika nyumbani. Kufika nyumbani nilisikia kama ninacheua, nikaona ya kwamba hebu niende, huku tumbo linavuruga.
Linavurugika.
Nikaenda karibu na chooni, nikatapika ilizi.
Ukatapika ilizi.
Nikaitapika ilizi. Yaani nikawa
Ulikuwa wapi wakati huo? Ni kijiji gani au ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwangu hapo kwa wanangu hapo nishafika.
Wapi umesema?
Si hapo maneno.
Maneke.
Ndio.
Ni Maneke. Kwa hivyo jana ulipotoka kwenye maombi, wakati tumeshakuombea na tumefanya maombi hapo, ukaenda nyumbani, ukasikia kitu kinapanda, kuangalia ukakuta kinakuja, na ulipokiachia, ulipotema kimefika kwenye mdomo, ukakuta ni ilizi.
Ndio. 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 Ndio.
Kiasi gani cha ilizi? Kubwa kiasi gani?
Ilizi ilikuwa kubwa sana.
Ukubwa sana.
Kubwa.
Ukatoa ile ilizi.
Nikaitoa ilizi.
Baada ya kutoka ukafanyaje? Ilikuwa rangi gani hiyo ilizi?
Alafu ilikuwa nyeusi.
Nyeusi, imeshonwa na kamba kamba au nyuzi nyuzi.
Ndio. Imeshonwa kabisa afu ngumu.
Wewe uliwahi kwenda kwa mganga akakupatia kitu kwa meza?
Hapana.
Jamani, mnasikia? Wewe unapiga makofi, utapiga bado. Bado. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Nikisema mpigie Yesu makofi, kila mtu lazima afanye hivyo. Mama, njoo mbele hapa, njoo. Usiogope, njoo hapa mbele. Haleluya. Ilizi ikatoka.
Katoka.
Ilikuwa kwenye saa ngapi hivi?
Ilikuwa kwenye saa 11 hivi na nusu.
11:30.
Ndio.
Ilizi ikatoka.
Katoka, alafu nikasikia tumbo linavuruga tena.
Tumbo likaanza, kazi inakuja. Naona kitu hapo. Tumbo likaanza kuvuruga tena.
Ndio.
Ilizi imetoka, kingine kinataka kutoka bila shaka, si ndio?
Ndio.
Lilipovuruga ikawaje? Likavuruga kwa muda gani?
Nilivuruga kwa muda mchache, alafu ndio nikaenda chooni.
Ulipoenda chooni nini kikatokea?
Ndio nilichuchumaa na kuweza kutoa nyoka ya vichwa vitatu. Nyoka kubwa ya vichwa vitatu.
Sema mwenyewe wasikie.
Nyoka wa vichwa vitatu.
Wa rangi gani huyo nyoka?
Nyoka yeye alikuwa ni damu tupu, ina maana kwamba yeye ndiye alikuwa anafanya damu zinatoka puani, damu zinatoka wapi, damu
Mama huyo amekuwa na damu kila siku puani.
kila siku.
Lazima atoke puani damu. Mimi nashughulika na mambo mazito. Sema haleluya. Damu zilikuwa zinatoka puani, lakini nyoka ukamtoa, ukawa chooni.
Kamtoa nyoka. Ndio.
Vipi? Mkubwa kiasi gani?
Ni mkubwa, anaweza akashinda hata kidole hiki, alafu alikuwa ameshakufa amejiviringa.
Maji ya maombi.
Nikamuita mwanangu wa kike, alipokuja kuona vile alisema, mama, kumbe wewe unatembea umekufa.
Mwanao wa kike alishuhudia, yuko hapa,
Alafu wa kike alishuhudia. Hapana, yeye ameenda kanisa la huko.
lakini kijana wako yuko hapa.
Yuko pale.
Hebu simama.
Hapa kwa King Garage.
Huyu bwana huwa ananisumbua sana kila siku simu, baba nisaidie mama yangu. Hata kama ukushuhudia, lakini vipi, nini kilichoendelea?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu maana mamangu alikuwa anasumbuka sana anahangaika. Kwani na mimi nilimsumbua sana nabii. Mama alikuwa ashikiki kuja kanisani. Kumwambia kanisani utamsikia anaumwa.
Hataki.
Nikamwambia baba, kuna kazi sana kumleta mama kanisani. Ufanye nini? Ukipanga tu siku ya kuja kanisani ataumwa.
Si lile dude linajua
Umeona? Sasa nikabidi nimnyanyue mama bila kumpa taarifa. Nikamwambia mama, tutoke kwa sehemu twende tukatembee.
hivi jana hiyo ilikuwa ni lini mara ya kwanza?
Jana ilikuwa Jumamosi wiki hii.
Ndio ukamleta hapa kwa kumdanganya twende tukatembee.
Ndio.
Kijana una akili.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu hakuna damu.
Sasa jana akaja hapa na akaombewa.
Akaombea.
Na wewe unaambiwa au ulishuhudia nyoka huyu?
Mimi alinisimulia, maana mimi nilitoka.
Aha. Ulikuwa umetoka.
Niambia mwanangu, kulingana na kilichofanyika hiki na hiki.
Na yule dada naye umeonana naye aliyeshuhudia. Naye akasema hivi
Alisema mimi nimeshuhudia nimemuona.
kwamba ameshuhudia nyoka.
Ndio.
Toka nitoka hapa sijatoka damu puani.
Hebu rudia, wajasikia.
Sijatoka damu puani, na nilikuja hapa wiki iliyopita hiyo nilikuwa sioni. Nikapata maombi na maji ya upako. Nikatoka hapa nimeona kabisa, nilikuwa sioni watu, maana mtu mmoja nilikuwa naona watatu au wanne.
Mtu mmoja ulikuwa unaona watatu au wanne.
Au wanne. Ndio.
Baada ya hapo unaona vizuri,
Ninaona. Alafu sasa tongotongo zangu ni tongotongo zangu zilizotoka kwenye macho yangu mpaka sasa hivi ni mchanga, lakini naona natakata mpaka kule ninaona.
unaona mpaka kule. Sasa mbona upigi makofi kwa ajili ya Yesu wewe? Baba, ni kweli ya kwamba mama alikuwa anatokwa damu? Tuambie kwa lugha za ujana.
Ni kweli alikuwa anatoka damu zaidi ya miaka mingi.
Puani.
Miaka mingi.
Mimi hospitali gani iliyokwenda?
Hajawahi kwenda hospitali yoyote.
Bali walikuwa wanatumia nini?
Yeye maombi.
Maombi tu. Maombi yako yakadunda, yangu yamefuzu. Haleluya! Sikiliza. Kwenye kitabu cha Samueli mahala fulani maandiko yanasema hivi, Samueli akawaambia wana wa Israeli ya kwamba kusanyikeni tukutane Yesu Mispa. Leo ni siku ya kukutana Mispa. Na akawaambia nitawaombea. Sasa swali, wana wa Israeli walikuwa hawajui kuomba? Si unijibu, walikuwa hawajui kuomba? Walikuwa hawajui Yawe? Soka namjua. Lakini siku hiyo Samueli akasema njooni mimi nitawaombea. Mama, huyu mama alikuwa anaambiwa aje na mwanae. Mama anaambiwa, mama, kuna mtumishi mmoja anaitwa Nabii Mkeaji. Mama na dini yake akasema mimi hata huko siendi. Anakwepa na anakwepa. Na mnao watu wenu wanaokwepa mtoto.
Kulikuwa watoto wamemaliza shule, alafu kulikuwa kuna yaani sherehe fulani za watoto wakimaliza darasa la 7. Nilijitahidi sana kupika chakula na wachungaji walikuja, na ilikuwa ni sherehe kubwa, watu walikula chakula.
Wachungaji walikuja. Sawa.
Lakini baadaye natoka kwa wachungaji, maana mimi ni mama wa kanisa, ina mama mlezi, kwa tuko watatu tulichaguliwa, watu wote wanakusanyikiaga pale kwangu.
Aha.
Basi walipomaliza kugawa chakula, na napokwenda pale nikasikia anasema leo huyu ataniona. Sasa kuna mama mmoja anamwambia hivi, wewe Melina, unasema leo atakuona mimi? Kwa bahati nzuri mimi nikafika pale nikamwambia mwanangu, nimekosa nini Melina, mbona unasema hivi? Ndio akanipiga ngwala, nikaanguka chini, yeye ni mnene.
Ni mnene.
Nikainuka, nikainuka. Akatoka pale akanipiga ngwala ya pili. Akachukua joha ambayo nilikuwa na madera ya shilingi 44,000 yale ya Kisomali. Akanirarua. Nilikuwa na pensi nimevaa ile suruali za kuvalia kwenye madera. Sikuweza kupata, maana ile fahamu ilikata. Lakini maziwa yako nje, watu wamejaa, wachungaji wanakuja kwangu. Nilinyanyua mikono nikasema, Mungu, tazama anavyodhalilika hapa.
Matiti yakiwa wazi,
Nilifikiri matiti yakiwa wazi, nilifikiri Mungu umenipa matunda.
machozi yanamiminika kwenye matiti aliyonyonya.
Machozi yanatiririka. Nikasema Mungu, sitaweza kufanya kitu chochote, bali Mungu wewe ndio utaweza. Ninainama hivi, watumishi wanakuja kunivalisha nguo. Wanamwambia Melina, umefanya nini? Mtoto akachota mchanga, ananipa radhi, ananipulizia mchanga, nakupa radhi. Nikasema na watoto wa shule wale walikuwa wamemaliza shule, nikasema mbarikiwe wote na kizazi chenu, sitaweza kuweka laana, bali Mungu ndiye atajua.
Kipindi chote ulikuwa unaomba na dini yako, lakini ndio ulisema Mungu nisaidie, kwa sababu ulikuwa umepigwa na mtoto, lakini msamaha ulikuwa hujatoka kikamilifu kwa kile alichokifanya.
Ndio. Ndio.
Ulipokuja hapa msamaha ukatokea, ndio maana haya madudu yametoka.
Mungu, ulikuwa unafunga na unafunga, sanduku linaacha kuwepo.
Amina. Amina.
Alafu baadaye ukitulia sanduku linarudi, kwa sababu ndani yako kulikuwa kuna sanduku la kutokusamehe.
Amina.
Melina, kuanzia leo umsamehe kwa jina la Yesu.
Amina.
Melina
Nina jambo nataka kuwashukuru kanisa, viongozi wa Bondeni, kwa kweli mlinipenda, ambacho sikutegemea kama kuna wapendo wa Bondeni mnaweza mkanipokea jinsi nilivyokuja na mama yangu alivyokuwa.
alikuwa
Mama yangu alikuwa amechanganyikiwa. Nilizunguka kwa waganga, nikazunguka, nikachoka.
wewe huyu
Nikampigia baba simu, mganga ulionipeleka wamemwacha mama amekimbia, na mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nikakuta wamemwachia mgonjwa amekimbia, wananipigia simu, kwa wapi mamako ametoroka, ameelekea huko ulikokuwa unakaa Majengo. Mimi nikasema sasa simfuatilie. Akasema mimi siwezani naye. Nikasema hawa inaonekana wameshachoka na mgonjwa, kwa sababu angekuwa hawajachoka wangefuatilia. Nikashikwa na hasira, nikamchukua mama yangu nikaelekea Nyakato. Kuna kanisa walikuwa wanasema Nyakato wanaponya, kuna kanisa linaponya, ukimpeleka atapona. Nikasema hilo kanisa ni la wapi? Nilikuja kwa kuuliza, nilikuwa hata sifahamu. Mimi nilipofika Nyakato nikauliza mama akasema mimi siendi hapo Nyakato, kanipeleke kwa mdogo wangu yuko Kigera. Nikasema basi twende, kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa, unabidi umbembeleze ili upate anapotaka, la sivyo atakimbia. Nikaja naye mpaka kwa mama mdogo. Mama mdogo tumekaa, yakamshinda. Mama mdogo akasema unampeleka wapi? Nimekuja ili mama nipeleke Nyakato. Akasema usipeleke huko, mpeleke Bondeni. Ndiye akampigia mama Mbona simu. Mama Mbona akamwelezea kuna dadangu moja mbili. Mama Mbona akatupokea mpaka hapa Bondeni. Tulipofika tukakaa hapa, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Tulipokaa wakampokea mama hapa, akafanya haki yake, wakawa wamjui. Baadaye wakasema tutarudi jioni, tukarudi usiku. Tuliporudi usiku, katika kumleta baba mdogo akasema mtu kichaa hivi unampeleka kanisani, unampeleka kanisani kichaa huyu atalala, ataendelea tu kukusumbua. Baba mdogo akatoa oda impeleke Nyasho wamchome sindano za usingizi ili alale, ili kesho tena wampeleke kwa mganga Shirati. Mimi walipotupandisha pikipiki, tulipofika hapo kwenye mtaro, mama akaruka kwenye pikipiki, ila nilikuwa nimemfunga na mnyororo mguuni. Aliporuka kwenye pikipiki watu wakajaa, ajali ajali ajali, wakaja wakasema, na huyu mama mliyemfunga na mnyororo kama mbwa, kwa nini mumfungue, mumfungue? Nikamwambia jamani, mnisaidie, amechanganyikiwa, nikimfungua hapa sitampata, na nilikuwa ni mimi mwenyewe tu na mama. Wale vijana wakanichukua maelezo, nikawaelezea moja mbili ilivyo, wakasema jamani, tumsaidie huyu dada, na sisi huyu mama ni mzazi na sisi tuna wazazi. Nikamwambia kama mnanisaidia, naomba msimpeleke Nyasho, naomba mnipe msaada wa kumpeleka Bonde la Baraka. Ndio wakamdanganya danganya, wakakaa vijana wawili, wakamweka, wakakaa wawili nyuma, wakamshikilia na mnyororo, wakawa wamefunga kwenye pikipiki. Tukaja naye mpaka hapo. Tulipofika hapa walitupokea tu vizuri, hawakuwa na kinyongo chochote, wala alikuwa na matendo magumu, alikuwa na kera, usipokuwa na moyo usingeweza kukaa naye, lakini walimpokea vizuri na walikabiliana na shida zote alizokuwa nazo. Mpaka dakika hii ninapoongea hivi, mama yangu ni mzima, ameshapona. Kupitia hapa kwa Nabii Mkeraji aliwakera, mama ni mzima sasa hivi anapona kokoto, anataka kuuza, ameshafikisha kilipu, anasubiri mteja auze 200,000. Ameuza, amelima shamba la bustani. Juzi nimeenda, ilikuwa jana, ilikuwa mnada huko, nikakuta ameweka mboga zake anauza.
yule mama aliyekuwa anatusumbua humu ndani. Jamani, hao ndio watu wanaoletwa Bonde la Baraka. Huyu ni binti yake wa kuzaa